Uzinduzi wa jengo la TAKUKURU Kiteto uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 192 uliofanywa na CP Salum Hamdun, mkurugenzi TAKUKURU, imeelezwa kuwa jicho la TAKUKURU linahitajika kuangalia miradi mbalimbali ya wananchi ikiwemo ile ya elimu na afya, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 20 zimetolewa na serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo jicho hilo liangalie fedha hizo kwa makini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jengo la TAKUKURU Kiteto, Fadhili Alexander, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kiteto, amesema kwa kipindi cha miaka miwili serikali ya awamu ya sita ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, halmashauri ya Kiteto imepokea zaidi ya shilingi bilioni 20, ambapo kwa sasa jicho la TAKUKURU linahitajika kutupia miradi hiyo.
Tunafahamu wote namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo analeta fedha nyingi kwa kipindi cha sasa kuliko wakati wowote katika nchi yetu. Kwa wilaya hii yetu ya Kiteto tunazungumzia kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais ni zaidi ya bilioni nasema 20 zimekuja kwa ajili ya miradi. Kiteto hii unaona hii hapa. Sasa inahitaji jicho kali kweli ya TAKUKURU. Inahitaji jicho la TAKUKURU ili kusudi fedha hizi lile lengo na tija iliyokusudiwa liweze kufikiwa. Na nishukuru kwamba kwa kweli wamekuwa wakifanya kazi hiyo ya usimamizi wa fedha kwa maana ya kudhibiti mapema kabla ya shida kutokea.
Dr. Emmanuel Kiabo, mkurugenzi usimamizi miliki, ambapo ye ametaja gharama halisi za mradi huo.
Mradi ulitumia kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 192,881,000 na shilingi 39, ikiwa ni ongezeko la shilingi milioni 9,440,109 sawa na asilimia 5.15 ya makadirio ya awali ya gharama ya utekelezaji wa mradi huu. Ndugu mgeni rasmi, inawezekana mtu mmoja akafikiria kwa nini jengo litumie milioni 192? Mbona ni hela nyingi sana? Ndugu zangu, niwahakikishie, ujenzi sio kazi ndogo. Hapakuwa na jengo hapa, lakini mpaka limekuwepo ni matumizi ya fedha kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye kazi ya umaliziaji.
Katika nchi yetu. Hakika ni kazi ya mfano, ni kazi ya kipekee. Kikubwa sisi, mimi pamoja na wananchi, tunamwombea Mungu afya njema. Samia oye! Samia safi! TAKUKURU oye! Ilani ya CCM oye! Kwa wale vyama rafiki, ndugu zangu, tunasema haya yote yapo kwenye kitabu cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na haya yanatekelezeka kwa vitendo na kwa macho yetu wote tunashuhudia. Na nyinyi vyama rafiki mmekuja tushuhudie wote pamoja uzinduzi. Naomba tupige makofi ya kutosha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Kama alivyosema Dasi, wilaya yetu ndani ya miaka hii miwili tumeshapokea zaidi ya bilioni 20. Lakini hizi ni jitihada kubwa anazozifanya Mheshimiwa Rais kwa lengo kubwa la kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, naomba tumie fursa hii pia kuwapongezeni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Sisi kama viongozi wa chama na kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kiteto, tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa sababu kazi mnayoifanya inaonekana. Lakini niseme tu, nimpongeze sana mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Kiteto. Ni mtu ambaye ameweza kutumia nafasi yake vizuri ya kujenga mahusiano na taasisi zote pamoja na chama chetu. Tumeona amekuja na programu mpya ya TAKUKURU Rafiki. Mimi niseme tu ukweli, sijawahi kuamini kama kuna siku TAKUKURU inaweza ikawa rafiki kwa jamii. Ila kwa mara ya kwanza wakati tunapatiwa elimu hii nikasema kweli sasa tunataka tunaswe vizuri. Niseme tu niwapongezeni sana kwa programu hii na nashukuru Mungu mliwaza vizuri.
Mliona msipokuwa na mahusiano ya karibu na jamii au kuwa rafiki na jamii, hamtaweza kupata baadhi ya taarifa fulani fulani. Kwa programu hii inakwenda kuwawezesha TAKUKURU kupata taarifa fulani fulani, lakini kurahisisha utendaji wao wa kazi. Hongereni sana. Ndugu mgeni rasmi, mimi kila nikiliangalia hili jengo nasema hewa hewala. Naamini kuna kazi kubwa sana inakwenda kufanyika. Lakini nikiri, ofisi yenu inafanya kazi kubwa sana. Mnavyoona tunapata sifa kwa viongozi wengi wa kitaifa ya utekelezaji mzuri wa miradi, pia ofisi yenu inachangia sana kusimamia miradi hii na kuhakikisha kutokuwepo na ubadhirifu wa fedha za miradi yetu. Kwa hiyo niseme tu kazi inayofanyika ni nzuri na Mungu awabariki sana.
Shukuru sana ofisi ya Kiteto kwa kutukaribisha kwa siku za mwanzo. Baadaye tukapata vyumba viwili katika jengo la Community Center ambalo sasa hivi ni jengo la CCM. Baada ya hapo mwaka 2006 ofisi ilinunua nyumba iliyokuwa guest house. Kwa hiyo baada ya kununua ile nyumba ilibadilishwa ili kuweza kupata iwe katika matumizi ya ofisi. Hata hivyo hilo jengo limekuwa chakavu na kuhatarisha usalama wa watumiaji, na ndio sababu iliyopelekea sisi kuomba kujengewa jengo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana ofisi yako kwa kuchagua wilaya ya Kiteto kujengewa hili jengo. Tunajua una ofisi nyingi ambazo zina uhitaji, lakini wewe na management yako mliona ni wakati mwafaka wa kutuletea hili jengo. Tunashukuru sana kwa niaba ya watumishi wote na watumishi wa TAKUKURU Kiteto. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali waliofanikisha ujenzi huu. Naomba kwa ridhaa yako niwataje wadau wafuatao. Kuna wataalamu kutoka Kurugenzi ya Usimamizi wa Miliki kutoka TAKUKURU makao makuu ambao walikuwa wanakuja mara kwa mara kufanya ukaguzi na kutoa ushauri. Kwa kweli tunawashukuru sana. Pia tunamshukuru mkuu wa TAKUKURU wa wilaya ya Kiteto, watumishi wa TAKUKURU wa wilaya ya Kiteto na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto ambao walishiriki kuunda kamati mbalimbali zilizofanikisha ujenzi wa jengo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ofisi ya Kiteto haina watumishi wengi. Kwa hiyo kamati zile hazikuweza kutimia. Kwa hiyo tulimwomba mkurugenzi watumishi wake na akatupa, wakaingizwa katika zile kamati. Tunashukuru sana. Pia tunamshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto kwa kukubali sasa watumishi wake kushiriki katika kamati za ujenzi. Tunamshukuru sana mkurugenzi. Pia tunamshukuru fundi ujenzi na watoa huduma wote waliochangia kwa njia moja au nyingine katika ukamilishwaji wa jengo hili. Tunaamini bila wao ili jengo lisingefikia hapa lilipo. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya watumishi wa TAKUKURU wilaya ya Kiteto, napenda kueleza kwamba kupatikana kwa jengo hili jipya kumeleta chachu na hari mpya ya kufanya kazi. Hivyo tunaahidi kwamba tutafanya kwa bidii kazi kwa bidii na weledi zaidi.
Shilingi milioni 192.8. Na tukilitazama, ni mara yangu ya kwanza, nilikuwa natuma wataalamu kuja kuangalia, lakini tunaweza kushuhudia thamani ya fedha katika jengo hili na taratibu zote kama alivyoeleza kuhusiana na ujenzi zimefuatwa, ikiwemo kupata kibali cha ujenzi, na ameeleza changamoto walizokutana nazo katika utekelezaji wa mradi, lakini Hakuacha hivyo, alitoa na suluhisho kwamba kwenye bajeti zinazokuja tutajitahidi kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha kazi ambazo zimebakia. Na sisi TAKUKURU katika kukabiliana na changamoto ya ofisi, tuna changamoto kwenye maeneo mengi. Tunapaswa kujenga ofisi mpya 67 katika wilaya na ofisi kama 6 katika mikoa. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu katika kuhakikisha kwamba tunaondokana na changamoto za upungufu wa majengo ya ofisi. Na financial year inayokuja kwa maana ya 23/24 tutajenga ofisi 7, ambapo tutajenga ofisi 2 za mikoa, moja katika mkoa wa Iringa na mkoa wa Shinyanga, na tutajenga ofisi 5 za wilaya ambapo mkurugenzi wangu amesema tutajenga wilaya ya Kishapu, tutajenga wilaya ya Nzega, tutajenga na maeneo mengine ambayo ameyataja, lakini jumla tutajenga ofisi 5 za wilaya. Na hili hatuwezi kuliacha wazi bila kushukuru utashi wa kisiasa na utashi wa serikali ya awamu ya 6 katika kujengea uwezo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiwezesha TAKUKURU kupata rasilimali fedha lakini na rasilimali watu. Hapa Mheshimiwa mbunge amezungumza juu ya changamoto ya uchache wa ikama, lakini pia tuendelee kushukuru serikali, tumepata kibali cha kuajiri watumishi 322 na kuanzia tarehe 10 watakuwa wanapata mafunzo pale shule ya polisi Moshi, na nitoe ahadi kwamba kilio cha upungufu wa ikama nimesikia, na watumishi hawa watakapomaliza mafunzo basi tutawaleta katika wilaya na tutatoa kipaumbele hasa kwa kuzingatia ukubwa wa wilaya hii ya Kiteto, lakini na changamoto ambazo wanakutana nazo. Jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa haliwezi kufanikiwa iwapo litaachwa litekelezwe na TAKUKURU pekee. Ofisi yangu hapa ina watumishi wasiozidi 10. Ukubwa wa jiografia ya wilaya, kata tulizo nazo, hatuwezi kuwepo kila mahala. Tunategemea sana ushirikiano wenu katika kutekeleza jukumu hili, na ndio maana sisi TAKUKURU tuna kauli mbiu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu langu na lako, tutimize wajibu.
Tuongoza naye. Makofi, makofi, makofi tafadhali, makofi mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi anaenda sasa kuzindua jengo letu rasmi. Kwa pamoja wanashirikiana. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele tayari. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa anakata. Makofi na vigelegele kwake mkurugenzi mkuu. Makofi mengi, makofi mengi. Anageuka sasa, anageuka kuingia ndani ya jengo akiongozana na kamati ya ulinzi hapa Kiteto.
Karibu na wananchi na wanakuwa na heshima kubwa na wananchi hawa TAKUKURU, na wanakuwa waungwana na wakuwa wastaarabu na wa kauli njema.
Kakamavu,
Kwa hiyo tunawashukuru sana.
watoto wa kike hao wanatisha.
Na kwa hiyo huduma kusogea hapa na ni wakati mwafaka kwa kweli, kwa sababu huko nyuma watu wameteseka sana kwa ajili ya kudhulumiwa haki zao kwa ajili ya masuala ya rushwa, lakini kwa jambo hili sasa hivi Hata hao viongozi wanaowaongoza watu wanajua kabisa kwamba kuna chombo kinachotufuatilia, kwa hiyo wanakuwa ni makini. Kwa hiyo haki itakuwa inapatikana na miradi itakuwa inaendelea na watu watakuwa wanapata haki zao kwa wakati.
Rushwa ya ngono kwa wilaya ya Kiteto itamalizika kutokana na jengo hili tulilonalo ndani ya wilaya ya Kiteto itakuwa imekamilisha.
Mgeni wetu rasmi sasa anasogea kwa ajili ya kuchora picha na makundi yale niliyoyataja pamoja na viongozi wakuu.
Hapa ndipo kiasi cha shilingi zaidi ya 192 zimelala, na imeelezwa kuwa fedha hizi zimetolewa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kukabiliana na mapambano dhidi ya rushwa.
Viongozi wote walioketi kwenye meza kuu watapata picha pamoja, lakini pia watapata picha pamoja na viongozi wa dini, wakuu wa idara, watumishi wa Kiteto.
Ni haya tu tuliyokuandalia hii leo A24 kuhusiana na uzinduzi wa jengo la TAKUKURU Kiteto, ambapo pamoja na mambo mengine tukusi endelea kufuatilia makala mbalimbali. Jina langu ni Mohamed Amadi.
Wacha mikono juu namna hii. Hakika Tanzania ni nchi ya pekee, ni nchi ya furaha.